Wananchi wa kijiji cha Singino kata ya Kivinje-Singino wilayani Kilwa mkoani Lindi wameiomba serikali kukamilisha ujenzi wa zahanati yao uliokwama kuendelea kwa takriban miaka 16, kwani endapo serikali ikimalizia na kufanikiwa kuifungua zahanati hiyo itakuwa imeondoa adha kwa wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya katika hospitali ya wilaya Kinyonga.
Nitangulize tu kusema hiki ni kijiji ambacho kilikuwa kimezaa vijiji vitatu, ambacho kijiji chenyewe cha Singino, lakini kuna kijiji cha Nangurukuru na kijiji cha Matandu. Hiko chote kilikuwa ni kijiji kimoja. Na kwa upande wa mipaka yetu ilikuwa tunapakana na Mavuji, na upande wa kuelekea upande wa kusini kama kaskazini tulikuwa tunapakana na Miteja, lakini wakati wa maeneo ya magharibi Migeregere. Lakini baada ya kujitenga vijiji au mgawanyiko wa vijiji, maana yake sehemu hizo zote zimepata huduma muhimu. Wana shule za sekondari, wana ofisi za serikali za kijiji na pia wana zahanati. Lakini sisi katika huduma hizo zote hatuna hata moja. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa maneno ambayo siwezi kupepesa macho, siasa umetuzidi na halmashauri ya wilaya ya Kilwa kwa kifupi, wala haina mpango kabisa na kijiji cha Singino.
Labda nishibishe katika hilo, kwa nini unafikiri halmashauri ya wilaya ya Kilwa halina mpango kabisa? Kwa sababu tumeona pale ujenzi wa zahanati umeanza na tayari hivi karibuni imeingizwa fedha pale, wanaendelea na marekebisho.
Nikikushibisha maana yake ni kwamba labda nizungumzie usiasa ndio ambao umekithiri kijiji hiki katika upande wa masuala ya kisiasa. Baada ya kuona kimetengwa, wakapata maamuzi magumu, wakaamua kuingia kwenye upinzani. Kwa kipindi hicho ilikuwa ni chama cha wananchi CUF. Sasa baada ya kutengeneza kila namna ya kuweza kuwezesha, ndipo kijiji ama serikali ya kijiji kwa kupitia CUF ndio iliyotengeneza zahanati, lakini pia ndio iliyotengeneza ofisi ya serikali ya kijiji. Hivi navyo vyote vipo. Baada ya kuona kwamba tuna nguvu kama hiyo, sasa wametushikisha adabu. Wamesema kama nyinyi mnajifanya mnaweza kama wapinzani, sasa sisi tunakuambieni sisi ndio serikali, hamtaweza kufanya kitu kingine chochote zaidi ya hivyo. Na ni kweli. Na nikikushibisha, imeguswa tena kwa kipindi hiki, ingawaje ni masuala ya kisiasa, lakini mimi nasema tu kwamba baada ya kusikia maeneo ya Tandahimba au Newala kuna mtu kawajibishwa mkuu wa wilaya kwa sababu alianza kutengeneza mazingira kwamba hawa ni CCM, hawa ni wapinzani. Kwa hiyo aliambiwa apeleke maendeleo kwenye upinzani, yeye akapeleka kwenye CCM. Kwa maana hiyo, baada ya kusikia hilo, na wakati Mheshimiwa Rais alipeleka kule fedha kwa ajili ya maendeleo, alivyotenganisha, alivyotumbuliwa, na hapa ndio ikaonekana ujio wake ule aliokuja, sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa ngapi ile, alivyokuwa anakuja Kilwa, ndo tukaingiziwa sasa pesa kwa ajili ya uendelezi ile kwa kuficha ili lisiwepo. Na zahanati hii kwa viongozi wa nje ya wilaya ya Kilwa, yani tukizungumzia marais, labda saa nyingine mawaziri, hawawezi kabisa kuweza kuonyeshwa lile jengo. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa ambalo ni kushibishe tu kwamba hawatutaki kwa makusudi, hususan ni siasa.
Labda nirudishe nyuma kidogo. Hali ilikuwaje mpaka wao wakaona, kwa sababu kama ni upinzani upo maeneo mengi, Singino hapa kulikuwa na nini cha kipekee ambacho kilipelekea watu waone kwamba Singino imejikita zaidi kwenye upinzani?
Sababu kubwa baada ya kuona tumetengwa. Unajua, unapokuwa mzazi una watoto, lakini baadhi ya watoto wengine unawatenga na wengine unawakumbatia. Kwa wale watoto wenye akili huwa wanajikuta kabisa sasa hivi hapa ni sehemu ya kupambana ili na mimi niweze kujinusuru katika hali yote ya mfumo wa maisha tunaoletewa. Kwa hiyo hiyo ndio iliyopelekea kabisa watu kujitoa katika masuala ya CCM na kuingia upinzani kutafuta nguvu ya kuweza kujinasua. Na hilo tumeweza, isipokuwa makusudi tu yamesababishwa hivyo. Lakini tunamshukuru Samia kwamba ametuletea fedha. Mpaka sasa hivi kuna kitu kinaitwa kichomea taka ambacho kimeanzwa hakijamalizika, lakini thamani yake kukimalizia, hata kama angetokea mtu mmoja tu angesema anatoa shilingi milioni 1, Maana yake ingemalizika kitu hicho kila kitu. Lakini niliongea na watu wa afya, wao wameshatuletea daktari pamoja na manesi. Lakini jambo kubwa linalochelewesha sasa hivi sio kwa watu wa afya tena, ni halmashauri kutafuta japo shilingi milioni 1 ya kumalizia kichoma taka pamoja na mnara kuwekea tenki la maji. Lakini juhudi kwa tuliokuwa nayo sisi kama wananchi wa kijiji cha Singino, tumeweza kuthubutu sisi wenyewe, tumevuta maji mpaka pale zahanati ambayo yalichangia kwa ajili ya kutengenezea ile zahanati. Na hata kama huduma zinatakiwa zianze leo, maana yake swala la maji tumebakiza tenki pamoja na ule mnara wa tenki. Ni vitu vitatu tu hivyo. Sasa tunashangaa hivi kweli hatua hiyo iliyofikia tenki la maji, lakini pia isitoshe pamoja na mnara pamoja na kumalizia kichoma taka ambacho kiko 80% ya utengenezwaji, bado kidogo. Kwa hiyo utakuta ni bado halmashauri ya wilaya ya Kilwa bado sisi ni tatizo letu kubwa sana. Hawatuhurumii kabisa. Maana ingekuwa kama wanatuhurumia kwa hatua tuliofikia, maana yake wangetafuta kila njia. Kodi za kwetu sisi wenyewe, ufuta tunatoa, tunalima ufuta, wanakata kodi, korosho, alikadhalika na mambo mengi mengi, samaki na kila kitu. Tushindwe sisi watu wa Singino kuletewa shilingi milioni 2 ya kumalizia pale.
Kwanza kwa jina naitwa Jefari Bakari 40, diwani wa kata ya Kivinje Singino, ambaye ni mwenyekiti wa maendeleo. Kwa jumla zahanati ya Singino ilijengwa na jitihada za wananchi zaidi ya miaka 10 iliyopita, 14 iliyopita. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru jitihada ya serikali, mwaka huu wa 2024 imetupatia fedha shilingi milioni 50. Baada ya kutupatia fedha shilingi 50, lakini katika BOQ kulikuwa na ujenzi ambao haukuwa na kichomea taka na wala haukuwa na choo cha walemavu. Lakini kwa sababu sisi ndio wawakilishi wa wananchi, manake moja kwa moja kabidi katika ujenzi wetu vile vitu vyote tuviandae kabisa, tuvikamilishe. Kwamba tukamilishe kichomea taka, tukamilishe na choo cha walemavu. Kwa hiyo vimekamilika. Kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba jengo lile limekamilika. Kilichobakia kwa sasa hivi furniture, vifaa tiba pamoja na vitu vingine vidogo vidogo vya kitaalamu ambavyo ndio vimebakia. Lakini pia tumekaa na wataalamu wametupa jukumu kwamba sisi tukae na wadau na wananchi wetu na wafadhili mbalimbali tupate mameza, viti vile vya kuanzia, vifaa tiba pamoja na makabati yatatusaidia hospitali. Kwa hiyo kwa sababu jitihada zinaendelea, tumeonana na matajiri, tumeongea nao kina Mbela, kina nani, matajiri wamekubaliana kwamba sasa wanafanya maandalizi ya kupata vitu mabenchi na vitu vingine kwa niaba ya kutaka kuifungua. Lakini vikikamilika vitu hivyo, maana tunaiomba serikali itufungulie. Na kwa bahati nzuri daktari ametuambia pamoja na uhaba wa madaktari, lakini kwa sababu wananchi wanapenda huduma, inaweza kupungua idadi ya madaktari kutokana na kiti ya zahanati, lakini haitashindwa kuwahudumia wananchi kwa yale ambayo yatakuwa yamewezekana. Kwa si muda mrefu tukikamilisha vitu hivyo, zahanati ile itaendelea kuwahudumia watu wa Singino. Lakini ukienda utaona jitihada za serikali kwa jengo jinsi lilipofikia kwa sasa hivi. Jengo zuri limetengenezwa na watu wote wanaamini sasa zahanati Singino tatizo linaendelea kuisha. Na mimi nawaahidi wananchi wa Singino kwamba kwa sasa hakuna tena nafasi ya kuchukua muda mrefu kuto kuhudumiwa na zahanati, itakuwa tayari.
Wananchi wamekuwa wakiwa na mashaka kuhusiana na zahanati ile, wanahisi ina uwezekano mkubwa wa kutumika kama sehemu ya siasa. Kwa maana kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye chaguzi, basi ikakumbushwa vile, lakini baadaye uchaguzi ukipita hali ikawa vile vile. Hili unalizungumziaje?
Kwanza wananchi wasiwe na wazo hilo, kwa sababu kama ingekuwa kisiasa, tangu limeanza ile jengo zimepita siasa nyingi na chaguzi nyingi zimepita, halikumalizika ile jengo. Maana serikali ilikuwa bado haijatengeneza mfumo wa kutumalizia zahanati. Kwa sasa hivi serikali imeamua kumaliza licha ya mambo mengine ya uchaguzi. Jukumu la serikali wakati wote kuwasaidia wananchi bila kujali watapiga kura au watachagua. Lakini kwa lile pale alifanywa kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ile ni bajeti ya serikali. Tumeomba bajeti kwa muda mrefu na tulipobarikiwa kuipata, maana yake kwa kumaliza jengo. Sasa swala la uchaguzi na kampeni, maana yake vitu hivyo havipo. Pale pana uhakika wananchi, Mama Samia na serikali yake kwa niaba ya kuwahudumia wananchi, kupunguzia umbali na eneo jingine kupata huduma kwa Singino.